Naitwa Maxence Melo, ni mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kiraia inaitwa JamiiForums na mwanzilishi wa mtandao wa kijamii unaitwa JamiiForums. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kesi ya leo imeisha na imefika mwisho wake, tumepata hukumu. Nasikitika kwa matokeo yaliyotokea leo kwamba kwa namna moja ama nyingine tumepoteza, na anaweza kusema waliopoteza si Maxence na timu yake wala si JamiiForums, bali watumiaji wa mitandao ya kijamii kwa Tanzania na watoa taarifa, wale wananchi ambao wanaona jambo baya au jambo ovu wanajaribu kutoa taarifa ambapo wanatarajia mamlaka zilifanyie kazi, kwamba kwa ujumla wetu wa Tanzania tumeangushwa, hasa sisi wananchi wa chini walalahoi ambao tulitarajia labda muhimili wa mahakama ungeweza kuweka msingi wa jinsi ya kuwalinda watoa taarifa, lakini kwa namna moja ama nyingine leo tumejikuta tukiangukia pua, naweza kusema. Lakini kwangu inanisikitisha kwamba jambo hili linaenda kuwakatisha tamaa watu wengi wanaoona maovu na wanajaribu kuyaongelea wakiamini mamlaka zinaweza kuwasaidia, lakini wanaona mambo yanaenda tofauti na vile ambavyo wao walitarajia serikali yao itapambana na ufisadi au mambo anuai. Kwa mantiki hiyo, mimi nimewaelekeza wanasheria wangu kwamba waende mahakamani kukata rufaa, kwa sababu bado hatujaridhika na mwenendo wa kesi nzima ilivyokwenda, na hivyo tunaamini bado katika muhimili huu wa mahakama haki bado itaweza kutendeka. Tunaenda kukata rufaa ili kesi hii iweze kupitiwa upya au maamuzi haya yaweze kupitiwa upya, tuweze kuona kama haki ya wananchi itaweza kupatikana. Kwa mantiki hiyo, kuanzia leo hii nimetoa maagizo kwa wanasheria wangu kwamba waende mara moja kukata rufaa ili haki ya wananchi iweze kupatikana. Kimsingi zilikuwa ni kesi tatu. Nilipokamatwa mwaka 2016 nilifunguliwa mashtaka matatu, na hili lilikuwa ni shtaka mojawapo likiwa ni la kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi namba 456, kesi namba 457, kesi namba 458. Kesi namba 456 ambayo ndio hii iliyoisha leo ilikuwa inahusiana na, kwanza wakati mashtaka yanafunguliwa sikujua nilikuwa nashtakiwa kwa lipi, mpaka pale ambapo hati ya mashtaka ilibadilishwa nikaambiwa kwamba tulikataa kuwapa ushirikiano jeshi la polisi kueleza mwananchi aliyefichua maovu yaliyokuwa yakifanywa, yaliyokuwa yakidaiwa kufanywa na kampuni iliyoandikwa kama Oilcom, ambayo ilidaiwa kwamba ilikuwa inachakachua mafuta bandarini na ilikuwa inashirikiana na baadhi ya watu katika kuchezea flow meters katika bandari ya Dar es Salaam. Ingawa tutakumbuka mwanzoni mwa utawala huu mwaka 2016 zilitokea purukushani pale bandarini na watu waliona kilichotokea, lakini bado yule mwananchi aliyetoa taarifa hizo alitakiwa na vyombo vya dola kwamba Oilcom walilalamika kwamba wamechafuliwa na polisi walitaka kumjua aliyetoa taarifa hizo. Sasa kwetu tulilazimika kusema kwamba kabla tujafanya hivyo, tunaliomba jeshi la polisi liweze kutufahamisha jinai ya mtu huyo, kitu ambacho kwa kweli mpaka leo hatukuweza kupata. Nitawaonyesha hati ya mashtaka yenyewe na barua ya polisi ikiwa inataka taarifa hizo. Lakini pia tuna kesi namba 457 ambayo iliisha tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2018, na kesi hii iliisha kwa sisi kupata ushindi baada ya hakimu Godfrey Mwambapa kubaini kwamba hakukuwa na hoja za msingi kwa upande wa mashtaka. Lakini kesi kama hiyo pia ilikuwa inahusisha kampuni iliyokuwa inaitwa Kusna CUSNA na kampuni nyingine inaitwa Ocean Link ambao pia walidaiwa kufanya michezo michafu bandarini. Nitaonyesha barua ya polisi ikiwa inataka taarifa hizo. Na kwa jinsi ambavyo polisi walitaka kuwajua mwananchi aliyetoa taarifa za kampuni hiyo kufanya hivyo, na pia kampuni hizo zililalamikiwa kwamba zilikuwa zinawanyanyasa waajiriwa au Watanzania ambao walikuwa wameajiriwa katika kampuni hiyo. Na badala ya polisi kutaka kujua kinachoendelea upande mwingine, walitaka wamkamate mwananchi ambaye alikuwa ametoa taarifa hizo. Sasa hakimu Godfrey Mwambapa, baada ya kupitia submissions za upande wa jamhuri na kusikiliza upande wetu, alijiridhisha kwamba hakukuwa na kesi ya msingi. Kwa hiyo kesi hiyo iliisha tarehe mosi mwezi Juni mwaka 2018. Kesi nyingine ya tatu ni kesi namba 458 ambayo iko chini ya hakimu Huruma Shahidi. Sasa siwezi kuongelea kwa undani kuhusu kesi hiyo, lakini kesi yenyewe ilikuwa inadai kwamba mtandao wa JamiiForums haukusajiliwa nchini. Mwanzoni tuliambiwa kwamba haukusajiliwa kabisa, lakini baadaye ikadai kwamba hati ya mashtaka ikabadilishwa kwamba tumesajiliwa sawa, lakini hatutumii kikoa cha .tz. Na tumetoka kwenye shtaka namba 1 au county namba 1 tukaenda county namba 2, ambapo ikabainika kwamba kulikuwa na malalamiko kutoka kampuni ya CRDB au taasisi ya CRDB, benki ya CRDB, ikilalamika kwamba kuna mtu aliyelalamikia makato ambayo wananchi walikuwa wakilalamika kwamba kuna makato makubwa yanafanywa kwenye miamala. Nitaonyesha barua ya polisi ikiwa nataka taarifa za wananchi, na ilionyesha kwamba mwananchi aliyelalamika kuhusu makato hayo na baadhi ya vitendo ambavyo vilionekana si vizuri vikifanywa na benki hiyo au na baadhi ya watu ndani ya benki hiyo havikutakiwa kuripotiwa na mwananchi. Kwa hiyo jeshi la polisi lilitaka kumkamata mwananchi aliyefanya hivyo. Kwa hiyo kesi zilikuwa ni tatu, na maudhui ya kesi zote utaona ni kwamba wananchi waliokuwa wakilalamikia baadhi ya vitu au makampuni binafsi, wala si kuhusu serikali, ndio waliotakiwa na jeshi la polisi lilitaka liwakamate. Sasa kabla lijawakamata, sisi tuliahidi kulipa jeshi la polisi ushirikiano endapo litatuonyesha jinai iliyofanywa na wananchi hao. Lakini kabla hata hatujapewa taarifa za jinai iliyofanywa, nilijikuta nikikamatwa na kufunguliwa kesi tatu tofauti.